Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khassa shahra ramadana bikulli fadlin wa ihsan wa tafaddala ala man samahu imanan wa ihtisaban bil afwi anil isyan. Nahmaduhu ta'ala wa huwa bilhamdi jadir wa nashkuruhu subhanahu shukran zaidan bil ashi wal ibkar wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahun azim dhalla lahu kullu shay'in wa khada' wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa wa khaliluhu wa nabiyyuhu al-mujtaba. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man anzalta alayhi fi kitabik. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nasaruhu salatan wa salaman tarfa'ani qailahuma ma'a as-saimina al-atqiya fi mahalli al-a'la. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah wa'lamu anna Allaha tabaraka wa ta'ala kataba alaykum siyama Ramadan rahmatan bikum wa ihsana wa tafaddulan alaykum wa imtinanan bih bihi yazku imanukum wa yatimmu islamukum wa bihi tughfaru dhunubukum wa tumha athamukum wa bihi tanjawna yawma al-faza'i al-akbar min alimi al-iqab wa tastahiquna dukhula al-jannati min babi Rayyan. Waja wa Allah, na kuhusieni pia nikijihusia tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Kisha tuelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa rehema zake, ni rehema zake na wema wake kwa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Allah kutufaradhishia swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake kwa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Kupitia ibada hii ya swaumu tayari imani zetu zinapanda na kuwa juu. Kupitia swaumu tayari Uislamu wetu unakuwa umekamilika. Kwa ibada hii ya swaumu Allah subhanahu wa ta'ala anatufutia madhambi yetu. Kwa ibada hii ya swaumu Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe makosa yake. Kwa ibada hii ya swaumu ndiyo sababu kubwa ya kutuokoa siku hiyo ya Kiyama na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Swaumu ni sababu ya kutuingiza kunako pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mlango wa Rayyan. Ibadallah, fahmadullaha rabbakum alladhi hayyakum wa afakum Hatta balaghtumuhu fakam min unasin kanu yatamannawnahu fahila bainahum wa bainahu falam yudrikuhu. Ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, tumshukuru Allah Mola wetu. Ni Allah ndiye ambaye bado anatupa uhai hadi hii siku ya leo. Ni Allah peke yake ndiyo bado anatupa afya hadi kuyadiriki masiku kama haya, masiku ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, ni wengi walikuwa wanatamani kudiriki siku kama hizi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatenganisha na masiku haya. Hivi tunavyozungumza hawakuyadiriki siku hii ya leo ya Shaaban ambayo mimi na wewe tunaishi. Ayuha almuslimuna ibadallah, ha nahnu nuwaddi'u shahra Shaaban wa nantadhiru dukhula shahra Ramadhan almubarak. Ndugu zangu, tunauaga mwezi wa Shaaban leo siku yake ya 28, siku za mwisho za mwezi huyu wa Shaaban ambao unatuondokea na huku ukitutangazia kwamba Shaabani naondoka, tayari anakuja muheshimiwa ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahrun zadallahu ayyamahu wa layaliyahu ala sairi layali wal ayyam sharafan wa fadla. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza masiku yake. Allah akayetukuza kwa kuweka ubora na fadhila zilizokuwa nyingi katika masiku hayo ya mwezi wa Ramadhani. Hadha shahru alladhi yu'tabaru dhaifu al-ummati al-islamiyya ya'tiha fil am shahran. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani unachukuliwa kwamba ni mgeni, mgeni ambaye anaujia umma wa Kiislamu mara moja katika mwaka. Wa hadha dhaif yanzilu alaiha wala yahtaju minha ila mal wala ila ta'am wala sharab. Ndugu zangu, mgeni huyu ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mgeni ambaye anaujia umma wa Kiislamu mara moja katika mwaka. Mgeni huyu anakuja, Waislamu, hajahitaji mali zenu. Ramadhani ni mgeni wenu, lakini haijahitaji mali zenu. Ramadhani ni mgeni wenu, haijahitaji chakula chenu. Ramadhani ni mgeni wenu, haijahitaji vinywaji vyenu. Bal dhaifun yati yunaqil ummata wa yunadhifuha min adrani dhunubi wal maasi. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni mgeni ambaye anakuja kuutakasa na kuusafisha ummati Muhammad na uchafu wa madhambi na maasi ambayo tumeyabeba muda wa miezi 11. Waislamu tunaogelea na kuzamilia katika uchafu wa maasi na madhambi. Tayari Ramadhani ni mgeni anakuja kutusafisha. Ramadhani ni mgeni anakuja kuosha ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Yati hadha aldhaif liyutiya al-ummata alkhairat waliyakhudha anha sayiat. Waislamu, Ramadhani mgeni anakuja anauletea ummati Muhammad kila aina ya kheri, kila aina ya baraka, kila aina ya mazuri. Ramadhani anakuja wanaletea ummati Muhammadi, anakuja kuchukua, anatuletea kheri na baraka za Allah, anatuletea msamaha wa Allah, Tayari Ramadhani anakuja kuchukua madhambi yetu ayapeleke. Huyu ndiye mgeni Waislamu. Haji kutuomba mali kwa sababu Waislamu tuko mabakhili. Haji kutuomba chakula kwa sababu Waislamu tuko wachoyo. Haji kutuomba vinywaji, bali anakuja kutusafisha madhambi na maasi. Miezi 11 Waislamu tunaoga kwenye madhambi na maasi. Ramadhani inakuja kuchukua madhambi yetu, inatuletea msamaha wa Allah, inatuletea kheri za Allah. Ramadhani inatuletea baraka za Allah. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala lamma qaruba Ramadan khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama inda salati al-maghribi khutbatan khafifa. Anasema Anas, ilipokuwa inakurubia Ramadhani masiku kama haya, Mtume Muhammad aliwahutubia maswahaba zake baada ya swala ya magharibi. Mtume Muhammad akawahutubia maswahaba zake. Anas anasema khutba fupi, haikuwa ndefu, khutba fupi. Faqal, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, istaqbaltum Ramadan fastaqbaltumu. Mtume anawaambia Ramadhani inakujieni, Ramadhani inakujieni, ipokeeni, ipokeeni hiyo Ramadhani. Ala wa innahu la yabqa ahadun min ahli alqibla illa ghufira lahu awwalu lailatin min Ramadan. Mtume anawaambia Ramadhani imekujieni ummati Muhammadi, ipokeeni, ipokeeni Ramadhani, hakika na kuhakikishieni hakuna yoyote miongoni mwa Waislamu isipokuwa husamehewa na Allah usiku wa kwanza wa Ramadhani. Allah anawasamehe Waislamu wote kwa ujumla. Ndugu zangu, tutafute msamaha wa Allah ndani ya usiku wa kwanza wa mwezi wetu huyu wa Ramadhani. Wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala lamma kana awwalu lailatin min Ramadan, anasema Ali, ulipokuwa usiku wa kwanza wa Ramadhani, qama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba alisimama Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, wa athna ala Allahi ta'ala, Mtume akamuhimidi Allah na kumsifu. Kisha waqala, baada ya kumshukuru Allah na kumsifu, Mtume akasema ayuhannas, enyi watu, qad kafakumullahu ta'ala aduwakum minal jinni. Mtume anawaambia enyi watu, Allah ameisha kutoshelezeni, Allah ameisha kutoshelezeni kutokana na maadui zenu majini na mashaitani. Wa wa'adakumul ijaba, Allah amekuahidini kwamba mkimuomba atakupeni. Wala waqala ud'uni astajib lakum, Allah anasema niombeni nitakupeni. Allah ameahidi kujibu maombi na dua ya yoyote yule atakayemuomba. Anasema Mtume Muhammadi, ala waqad wakala Allahu azza wa jalla bikulli shaitanin maridin sab'atan min almalaika, kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani kila shaitani, kila jini ambaye anamsumbua binadamu, Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani kila shaitani mmoja, kila jini mmoja, Allah amempa ulinzi wa malaika saba. Malaika saba wanamchunga huyo, hawezi kufurukuta kuwasumbua waja wa Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani. Falaisa bimahlulin hata yanqadhiya shahru Ramadhan. Mtume anasema hawawezi kuondoka hapo mashaitani na majini hadi pale Ramadhani itakapomalizika na kuondoka.
Ala wa inna abwaba samai mufattahatan min awwali lailatin minhu ila akhiri lailatin minhu. Mtume anasema milango ya mbingu hufunguliwa usiku wa kwanza wa Ramadhani, ubaki hivyo hadi usiku wa mwisho wa Ramadhani. Wa duau fihi maqbulun, na dua katika usiku huyo na masiku ya Ramadhani, Mtume anasema dua zenu zinakubaliwa. Ummat al-Islam, hadha huwa shahru Ramadan qad adhallakum. Ndugu zangu, huyo ndiyo mwezi wa Ramadhani tayari umekukurubieni. Wanazala bikum dhaifan, tayari mpende msipendi, Ramadhani ni mgeni wenu. Kitaka umpokee, kitaka umwache, lakini atakuja tu. Nazala bikum dhaifa fayajibu likramu lahu wa tirhab. Waislamu, kwa waumini ni wajibu kuupokea mwezi wa Ramadhani ambaye ni mgeni. Pia ni wajibu kuukirimu mwezi wa Ramadhani na kuupokea kwa furaha. Falislam yuraghibu fi ikrami dhaif, dini yetu tukufu ya Uislamu inatuhimiza kumpokea mgeni vyovyote atakavyokuwa, madama ni mgeni, ni haki wewe Muislamu ambaye aliyekutembelea, Uislamu nakwambia ni haki kumpokea mgeni huyo. Wajaalahu min al-iman, kumpokea ugeni katika Uislamu ni dalili za imani. Faqala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa, yoyote yule anayemwamini Allah na anaiamini hiyo siku ya mwisho kwamba atasimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi amkirimu mgeni wake pale tu mgeni huyo anapokuwa amemtembelea. Ummat al-Islam, kaifa nastaqbilu dhaifana Ramadhan? Ndugu zangu, swali, vipi tutampokea mgeni wetu Ramadhani? Kaifa natahayau liqudumihi, tumeandaa nini kwa kujiwa na mgeni huyu? Ni maandalizi yapi tumeyafanya kwa ajili ya mgeni huyu? Ni mapokezi yapi ambayo tumeyaandaa kumpokea mgeni huyu? Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalila li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi manna alayna bimawasimil khairat wa khassa shahra ramadana bil fadli wat tashrifi wal barakat wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalu man salla wa sam sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ma ta'aqaba an-nuru wadh-dhalam. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu, tuzidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Wa'lamu anna alwajiba ala al-ummati al-islamiyya an tasta'idda liliqa'i hadha ad-dhayf bin-naqa wa taharati al-bawatin wa dhawahir. Ndugu zangu, tuelewe ni jukumu, ni wajibu kwa umma wa Kiislamu Kuweza kujiandaa na kumpokea mgeni huyu ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, mgeni huyu anataka tumpokee tukiwa wasafi, tukiwa tumesafika, tukiwa wasafi ndani na nje, bimaana tukiwa wasafi wa nyoyo na tukiwa wasafi wa miwili na mavazi. Haya ndiyo mapokezi ya kumpokea mgeni wetu ambaye anakuja kutusafisha. Waalamu ya ibadallah anna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Ndugu zangu, tuelewe, Allah hazitizami sura zetu wala hatizami viwiliwili vyetu, lakini Allah anatizama kunako nafsi zetu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Anasema Mtume Muhammadi, hakika Allah hatizami sura zenu enyi ummati Muhammadi, Allah hatizami miwili yenu, lakini Allah anatizama kwenye nafsi zenu na matendo yenu mnayoyatenda. Waislamu, nafsi zetu ziko vipi? Zimejiandaa vipi? Zimesafika vipi kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani? Waislamu, tusafishe nafsi. Hatutonufaika na Ramadhani madama bado nafsi zimechafuka. Ramadhani inakuja kukaa kwenye nafsi, sio ndani ya majumba yetu. Hapana, Ramadhani inakaa kwenye nafsi za wacha Mungu, na ikiondoka ndipo inaacha ucha Mungu. Waislamu, nafsi zetu zimechafuka, zimechafuka, tunanongwa, tuna husda, tuna uadui baina yetu. Haya yamezichafua nafsi zetu. Tusafishe nafsi Waislamu, ili tuipokee Ramadhani nafsi safi, alafu tusafishe na miwili yetu. Haya ndiyo mapokezi ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Haya ndiyo maandalizi. Ramadhani haiandaliwi, Ramadhani haipokelewi kwa kuandaa kanzu nzuri, sijui mastoki ya vyakula. Haya siyo maandalizi ya Ramadhani. Ramadhani inakuja kukaa kwenye nafsi za waumini, lazima itakaa kwenye nafsi iliyokuwa safi. Ndugu yangu Muislamu, safisha nafsi, safisha nafsi, ndiyo nyumba ya Ramadhani. Ramadhani siyo mavazi yetu, Ramadhani siyo ndani ya majumba yetu. Ramadhani itakaa ndani ya nafsi zetu. Ndiyo maana anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, hakika atafaulu yule ambaye ataisafisha nafsi yake. Ramadhani ikamkuta nafsi iko safi, ameisafisha kwa kuomba toba na msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameisafisha nafsi yake kwa kutatua matatizo yaliyokuwa baina yake na ndugu yake, baina yake na rafiki yake, baina yake na jirani yake. Haya ndiyo maandalizi na ndiyo usafi wa nafsi zetu. Ala wasallu wasallimu rahimakumullah ala khairi man salla wa sama wa tahajjada kama amarakum bidhalika al-latiful khabir. Faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabatihi alkiram wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
Wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din. Allahumma qatil al-kafarata wal mulhidina ya rabbal alamin. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma rabbana khudhhum akhdha azizin muqtadir, innaka ala dhalika qadir. Allahumma rabbana barik lana fi Sha'ban. Allahumma rabbana ballighna Ramadan wa a'inna ala ta'ati fi Ramadan wa taqabbal minna ta'ati fi Ramadan. Allahumma ahil alaina shahra Ramadan wa nahnu fi sihhatin wa afiyah wa amnin wa istiqrar fi biladina hadha khassa wa fi biladi almuslimina amma ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.